Usiku wa kuamkia leo Oktoba 15, 2020, kikubwa zaidi ambacho kina trendi kwenye e-trending ya Rick Media ni story ambayo inamhusu mtayarishaji wa muziki kutoka record label ya Pluto Republic, si mwingine bali ni S2kizzy kuvamiwa ofisini kwake na ofisi yake imeharibiwa sana. Rick Media tulikuwa pale pia kushuhudia ni namna gani ambavyo vitu hivyo vimevunjwa, na ni kweli kabisa vifaa hivyo, vifaa vya studio kwa ujumla vimevunjwa kabisa na vingine vikiwa vimeharibiwa vibaya sana, na kuna baadhi ya watu ambao wamejeruhiwa pia na watu ambao wanatajwa kuwa ni sungusungu. Umeona? So kupitia mitandao ya kijamii story kubwa ndio hiyo ambayo ina trendi sana, na tumeweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao walikuwepo katika mazingira hayo, pia wameweza kufunguka kwa undani kabisa nini ambacho kilitokea. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuguswa sana na tukio hilo ni mwigizaji wa filamu kutoka nchini Tanzania Jacqueline WOLPER, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu akionyeshwa kuguswa na kile ambacho kimetokea na kutaka jeshi la polisi liweze kuchukua hatua za haraka kwa watu ambao wanaweza kuwarudisha nyuma vijana kama hawa ambao wamejikusanya kwa muda mrefu sana kuweza kufungua studio zao, lakini mwisho wa siku mtu anaenda kuwadhuru na kuvunja pia studio. Kwa upande wa WOLPER anasema kwamba hata kama kulikuwa kuna tofauti kati yao, sio swala la kuweza kuvunjiana studio tena na kuweza kurudishana nyuma kwenye maendeleo yao. So kupitia ukurasa wa Instagram, Jacqueline WOLPER ameandika ujumbe huu hapa. Kwa hiyo Tanzania imegeuka Nigeria. Ushenzi gani huu? Vijana wanapambana kutafuta maisha, kazi hakuna, hata kama mtu umesoma vipi, alafu mtu from nowhere anakuja kuleta ubabe. Shame on you, hata kama mna visasi vyenu huko, maana hatuwezi jua mambo ya hapa na pale. Akaweka mabano wanawake, lakini why upige watu wote na why muharibu vitu, alafu utakuja kusikia hakuna kesi na vitu vimepita tu. Pumbavu kabisa. Nyie watu mliopo karibu na viongozi, naomba muwaoneshe huu uonevu ulitokea kwa hawa vijana, muwaoneshe huu uonevu uliotokea kwa hawa vijana na wapate kusaidiwa. Watu wenye mitandao msikalie kimya hili likapita. Is not fair at all. Sina ukaribu na yeyote hapo, ila naweka sasa, huyu ndio mdogo wangu kaanza maisha yake, then wababe wanakuja kuwarudisha nyuma kirahisi. Hashtag say no to unyanyasaji Tanzania. So hiyo ni caption ambayo ameandika Jacqueline WOLPER akiambatanisha na baadhi ya videos ambazo zinaonesha uharibifu ambao umetokea kwenye studio za S2kizzy ambazo zipo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kiukweli kabisa uharibifu uliotokea ni mkubwa sana, na kiukweli S2kizzy atapaswa kujipanga tena upya kuweza kuirudisha studio yake kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Kama ulipitwa na kile ambacho kilitokea, unaweza kutazama video hizi zote za namna ambavyo kwa ndani studio ilivyoharibiwa, lakini pia baadhi ya watu ambao walikuwepo katika tukio hilo wakielezea kwa undani namna gani ambavyo tukio hilo lilitokea. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.
I mean vimevunjwa, lakini vitu ambavyo vimepotea pia.
Sijajua S2kizzy anadai kuna laptop yake haioni, lakini pale pia naona kuna vioo vimevunjwa. Ni gharama fulani kwa kutengeneza tu pale kurudisha ni gharama fulani milioni 3-4. Studio ikae sawa ianze kazi tena, maana wamedondosha speaker, wamefanya fujo yani. Na hawa kina Stone wote hawana simu. Sasa tunajiuliza simu zimeenda wapi? Wanavodai wenyewe kwamba muda ambao kurukushana inatokea watu tunajua wapo studio, kwa simu watakuwa waliweka kwenye charge au vipi, huwezi ukatembea nao muda wote. Simu hazionekani na zimezimwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unakaa mwenyewe unajiuliza kwamba hawa ni polisi, ni sungusungu, ni nini, unabaki hujui. Kwa hiyo walichokifanya sio kitu kizuri. Yeah.
Cha kuongezea tu Rashdoni, kwa sababu bado tunaendelea na tujapata vitu vingine. Kuna watu wamesema wamefanyiwa vitendo ambavyo sio kwa wadada. Dada mpaka sasa hivi yuko wapi? Labda watu wapende kufahamu, lakini kuna wakaka ambao labda wameumizwa nao pia wako wapi mpaka hivi sasa?
Kuna watu wawili wako hospitali hapo Palestina. Huyo dada mmoja akalazwa, mwingine yupo pale bado anahudumiwa. Huyo dada alolazwa hayuko vizuri, amemfanyia vitendo vya kinyama. Mimi siwezi kuviongea kwenye media. Sio vizuri. Hajafanywa vitendo vizuri. Hawezi hata kutembea. Yeah.
Kwa wakaka,
Yupo AZ kaumia, hata Ancestoni mguu wake hawezi kutembea, anachechemea. Kwa hiyo jamaa amefanya vitu vya kikatili sana, sio vizuri. Kama hao walinzi shirikishi inabidi yani iwekwe kitu kizuri ambacho wasio watu tu wanawachukua ambao wa ajabu ajabu.
pole kwanza.
Asante sana.
Nimeona hapa shati imechanika lakini kuna damdam. Unaitwa nani na utuambie ilikuwaje?
Mimi naitwa Flex, Ni msanii S2kizzy na mtu ambaye usiku wa leo nilikuwa nategemea kwenda kushuti, so tulikuwa tumekaa pale kama kambi kwa muda mfupi ili yani kwamba tulikaa ile studio ni sehemu ya kukutana ili tufanye kazi.
Okay, sogea kidogo huko. Okay, Flex sema hapa juu, okay?
So wakati tupo mle ndani tunajiandaa, kilichotokea ni kwamba ilikuwa ratiba yetu ni kwenda location mida ya majira saa 11, ila ilipofika saa 10 tukavamiwa. Kwa hiyo kutoka saa 10 ile tukawa tunapigwa hadi karibia kuna kucha saa 12 kasoro hadi walipo tulipopata msaada, alikuja kina Bostyle kina nani, ndio ikawa afadhali yetu. Ila saa mawili yote tunapigwa.
So ni masaa mawili ambayo mlikuwa mnapigwa. Okay, hao watu walivyokuja kuwapiga walikuwa wanaambia wao ni wakina nani?
Walikuwa waongee kwa sababu hatukupata nafasi hata kuongea wala kuangalia. Muda mwingine hata nafasi ya kuangalia unakosa, kwa sababu ni moja kwa moja mlango umevunjwa, tumebebwa juu juu, tumetolewa nje, tumelazwa chali, mnavuliwa nguo, mnapigwa vipo, mnafanya kwa hiyo ilikuwa unakosa hata nafasi, huwezi kuongea chochote. Kile unachochagua kumwangalia mtu umepigwa.
Ila sura za hao watu unawakumbuka?
Yeah.
Majina labda walikuwa wanaitana fulani fulani.
Hapana, ila tunawafahamu vizuri, kuna yani tunawajua wengine, baadhi naoga nawaona pale pale mtaani kwenye ule mtaa, kuna mwingine muuza duka maeneo yale yale. Kwa hiyo tunawajua in short. Yani kuna wale watu main ambao walikuwa wanashughulikia kile kitendo tunawafahamu.
Pia kuna vitu ambavyo vimepotea. Miongoni mwa vitu ambavyo vimepotea ni kama simu. Pia wewe simu yako haujaiona ama imekuwaje?
Mpaka sasa yani hata sielewi. Kuna muda kipindi tukio limetokea, baada tu vuguvugu lilivyopoa, tulikuwa tunauliza wale watu simu zetu ziko wapi, hatuelewi mlivyoingia. Akawa anasema simu zenu sisi hatujui. Ila zilikuwa tukipiga inaita, ila baada ya muda mfupi zikawa busy, baadaye hazipatikani tena hadi saizi. Na kipindi wanavamia ilikuwa ni ngumu sana mtu kukumbuka simu, kwa sababu ni moja kwa moja mnabeba mnatolewa nje, alafu wao walikuwa wengi. Kwa hiyo wengine wanadili na nini nje wanawapiga, kuna watu wengine wapo ndani wanatembea tembea. Kwa hiyo either ndo walikuwa wanafanya vurugu, wanaangusha zile speaker, wanaangusha mic, wanaangusha kila kitu, wanachukua either kama kuna simu kuna nini, so ikawa ngumu. Kwa hiyo hata mara kwanza kutoa taarifa kwa watu ilikuwa shughuli, kwa sababu huna muda wa kupiga simu na simu yako kwanza hujui iko wapi. Kwa hiyo inakuwa
So wewe ni msanii ambaye upo kwa S2kizzy as you said, na hii ilikuwa ni ngoma yako ya kwanza unaenda kushoot.
ya, ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza. Ndio maana maandalizi na watu wote ambao unaona hapo wote walikuwa kama huyu alifaa alikuwa amekuja kwa sababu ya kunivalisha. Kuna watu wengi walikuwa tayari washaandaliwa. Kwa hiyo wameturudisha nyuma sana yani short. Mimi kama hapa naumia.
Okay, umeumia wapi na wapi?
Unaona mkono una kama nimepasuliwa na kuna umu. Ila sasa kilichotokea, yeah, kilichotokea hizi ni za juu. Ila kilichotokea wao walikuwa kutupiga, walikuwa wanatuvua nguo kwetu, tulikuwa tunashusha either ni suruali, wanatushusha kwa sababu kwa tumegeuka. Kwa hiyo wanapita wanatupiga kwenye nini? Kwa hiyo sehemu ambazo siwezi kuonesha ndio sehemu ambazo tumpigwa sana, kwa sababu tulikuwa tuna wanawake walikuwa wanafanywa vitendo vibaya, wanaingiziwa nini vitu ambavyo nashindwa hata kuongea. Wanaume tulikuwa tuna ndo kama vile tunavuliwa hizi yani kwamba wanachotaka kutupiga tukiwa naked.
Pole. Pole bana mpaka.
Asante.
Okay, huyo ni miongoni mwa wasanii ambaye yuko kwenye lebo. I mean anasimamiwa na S2kizzy, ni miongoni alokutana na tatizo.